Opportunity to come to the Lord today.
Lakini hawajapata nafasi ya kufika kwa Bwana.
But as you have get that opportunity
Lakini sisi tumepata hiyo nafasi na tumekuja kanisani na bado tunaendelea kukaa nyuma
and you have come to church and you still sitting back and you want to be told, keep on being reminded to sit in front.
na kila wakati kubembelezwa, kubembeleza, kujeni mbele kama watoto.
According to me, I don't see the difference between you and who have not come to church.
Kulingana na mimi, ninaona hakuna tofauti ya wewe na ule muasi ambaye amebaki kwa nyumba.
Because if you know very well you come to church,
Kama unajua kwamba unakuja kanisani,
why do you want to be keep on reminded to sit in front?
kwa nini unataka kubembelezwa na kila siku ni kama unabembelezwa kama mtoto?
It means you make an agreement before you come to your house.
Inamaanisha kwamba kabla hujatoka katika nyumba yako, ninasema kwa sababu ya kwenda kanisani, umekuja kwa sababu ya sisi.
I'm going for them to the church. Because you come for us, that's why you have decided to sit at back.
Ndio maana utakaa nyuma, tukuwa tunakubembeleza, sisi ndio tunakuhitaji.
So because you come for us, we are also working the way you want to work.
Lakini umekuja kwa sababu ya wanadamu,
Because you have come to us,
kwa sababu umetukujia sisi.
we will speak the way you have come to us.
Ani pia tutakuongelesha kwa sababu umetukujia.
Because you want us to tell you to come and sit in front.
Ani tunataka kila siku tukuambie tafadhali kuja mbele, kwa sababu haujajua kile kimekuleta.
Reason being, you don't know why you came to church. How I thought that you know reason why you came to church.
Kama ungejua kile kinakuleta kanisani, hata ungekuja hapa mbele.
Even you could be sitting here. Nobody will tell you go and sit back.
Hakuna mtu atakufukuza unapokuwa mbele uende nyuma, kwa sababu unajua kile kimekuleta.
Because you have a reason why you have come in church. They once said, one word is
Kwa sababu ilisema ani neno moja, ani neno moja,
wise, is a wise for a wise person.
ani la hekima kwa mtu aliye na hekima.
Because I don't know where, if the opposite of that meaning
Sijui kama kinyume cha hayo
is what you are presenting today.
ni kile ambacho unatuonyesha saa hii.
Because if there is something itching you,
Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua na umekuja kwa Yesu na kwa leo, kwa nini ukuwe mtu wa kukaa nyuma?
and you have decided to come to Jesus today, why do you sit at back? Then if you tell you come and sit in front, you see like now we are attacking you.
Na tena tunapokuambia kuja mbele, na unaona ni kama tunakusumbua, kama hatukupendi, kama tunakupiga vita.
We will not entertain such kind of nonsense.
Hatutakubali upumbavu huo katika Injili.
And I know the way I'm talking, somebody have now started blaming me.
Na vile ninaongea, na kuna mtu mwingine ameanza kunikashifu,
But we live in life that we need to be rectified.
lakini tunafaa tukae maisha ambayo tunarekebishwa.
Better you with me today.
Kwa sababu unichukie leo,
I know God is celebrating because what I'm saying is right.
lakini Mungu anifurahie kwa sababu ninasema ukweli.
Because we are not children.
Kwa sisi sio watoto,
We are not stupid.
ani sisi si wapumbavu.
Because God is telling us very well that if you know why you are going to Him, you need to go Him fully.
Mungu anatuambia vyema, kama unajua unakuja kwake kwa sababu gani, wewe unafaa kumjua kabisa,
You need to go to Him fully with all your luggages.
ukamwendee kabisa na mizigo zako.
It seems that any luggage that you carry, with reason coming to church, it was cheaper.
Na inaonekana ani mzigo ambao uko nao na sababu ya kuja kanisani, ani inaonekana kuwa nilikuwa ni rahisi.
If this is the point where Jesus is,
Kama kwa hivi ndio Yesu alisema, na umekuja na mzigo, badala ya kuja kwake
then you have come with your luggage. Instead of coming to Him, you sit beside, you decided to sit at the back.
unaamua kukaa nyuma.
It means that your burden, it has not sacrificed you.
Inamaanisha mzigo wako, ani mzigo wako bado haujakuondokea.
That's why you have decided to come with it.
Ndio maana umekuja na ule mzigo na tena umekalia mzigo, na wewe ndio mtu yule utaanza kulaumu, nimekuwa nikienda kanisani kila wakati, lakini mizigo zangu hazijaondolewa.
Then you decided to sit it at back. Then you'll be the same person claiming that I've been going to church every now and then, but this my burden are not being retrieved. Reason being is this today.
Sababu ni hii,
Because you have decided to sit at back.
umeamua kukaa nyuma na kuwa muasi.
You don't want to come in front
Unataka kubembelezwa ndio kuje kuabudu
where you can talk to Lord directly.
mahali ambapo utakuwa na kuongea na Mungu.
Because us, we are just like vessels.
Sisi ni vyombo tu,
We will not know what problem you are going now.
hatujui matatizo unayopitia,
But God is happy when persons speak up.
lakini Mungu anakuona unapomuongelesha, unapomkujia Yesu na kumwambia Yesu, hii ndio mizigo niko nayo, nisaidie kuzitua.
When you come to him and tell him, Jesus, these are the burdens that I have. Can you help me to retrieve them? Tell you today, though it will be very easy.
Atakwambia ani itakuwa rahisi,
Because you are giving God easy time to work on you.
kwa sababu unampatia Mungu nafasi mzuri ya kukutumikia.
But it will be quite unfortunate when you are coming with your burden, then you sit at the back.
Lakini unapokuja na mzigo wako na unakalia huko mzigo nyuma,
When you want to board a ship,
wakati unataka kupanda meli, ani kuna mahali ambapo unaingilia,
we have got an anchor. It normally dock according to the in front of the lake.
ani inakuja karibu na mahali ambapo utasimamia ili mkaingie.
It is me with my luggage to go to it.
Mimi na mzigo wangu kuingia katika ile meli,
There is no single day a ship will come to you so that you can put your luggage.
lakini sio meli ikuje mahali penye huko, wewe unaiendea mahali iko.
It resembles with us today.
Na hata siku ya leo pia,
It is on It is only us that we have carried our own luggages.
Ni sisi tuko na mizigo yetu, tumekuja kanisani.
Now we have come to church. Church will not come to you so that you can pack your luggage.
Kanisa haitakuja na kukubebea mizigo. Enda kanisani na mizigo zako.
It is you to come to God without your luggage and talk to him here.
Wewe ni kukuja kwa Mungu na mzigo wako na ukaweze kutua kwake,
But not coming out from yours with your luggage.
lakini usitoke nyumbani na mizigo yako na unaamua kukaa nyuma na unataka Mungu akuhudumie.
Then you decide to sit at the back. Then you expect God to work. God does not work like that. Praise the Lord.
Mungu hafanyi hivyo.
God work with one person
Mungu anafanya kazi na hata na mtu mmoja.
that I know I'm now suffering.
Mimi ninajua nateseka, najua kuna kitu ambacho nimepoteza ama siko nacho.
I know I lack something in my house. Coming and sitting back entertaining nonsense
Nikukuja nikukaa nyuma na upumbavu haitanisaidia kwa Mungu.
will not entertain God. It is me and your responsibility to come and sit in front so that I can talk to him, not sitting at the back to start mocking people.
Ni mimi na jukumu langu kukuja kwa Yesu mbele ili nikaongee naye, sio kukaa nyuma na kuanza kuchekelea watu na kuleta unafiki.
Because when you sit at back, you will be just doing mockery.
Unapokaa nyuma utaanza sasa kuchekelea watu na unafiki.
I'm 100% sure even teachers know why.
Ninahakikisha 100%. Ndio maana walimu wanajua, wale wanafunzi wanapoamua kukaa nyuma wanajua kwa sababu gani hawa ni watu wasumbufu.
Students, if they decide to sit at back, they know reason why. And even they're also notorious. Even teacher does not disturb with them.
Hata walimu wanajua wanaokaa nyuma vile ni wasumbufu.
Because teacher not even take a seat to bring him in front.
Ndio maana Mungu anachukua, mwalimu anachukua kiti kuleta mbele, lakini mtu yule bado ataenda nyuma kwa upumbavu wake, kwa sababu anajua vyema
Still the same person will go back where he seated. Because he knew very well that he does not fit in front.
hafai kuwa mbele.
I resemble that person with you.
Yaani wewe na ule mtu mpumbavu ni kitu kimoja.
You are the same because you come to church
Wewe ni yule mtu mpumbavu unakuja kanisani na mizigo zako, unakaa nyuma, unataka Mungu akutumikie aje na umekalia mizigo nyuma na uasi?
with your burden. You say decide to sit at back. How do you want God to work between him and you? And you sit in back. That when you have been told that don't sit at back,
Na hapa umeambiwa unapokuja kaa mbele.
then you will start claiming.
Hapo unaanza kulaumu.
Then they will come with the proverb saying,
Sasa watakuja na methali za kujipendekeza.
I've been going to church every now and then, but I don't see any change in my house.
Nimekuwa nikienda kanisani kila wakati, lakini bado sijaona tofauti katika maisha.
Not knowing you come in the church with your luggage,
Haujui unakuja kanisani na mizigo zako, lakini umeamua kuzikalia na uasi.
but you decided to put luggage at back. If Jesus stay here, you don't want to come with the luggage to him direct.
Kama Yesu anakaa hapa, hautaki kumkujia mbele na mzigo wako.
You still saying that this my luggage are they still heavy.
Unaendelea kusema, ni mzigo huu bado ni mzito, wacha tu nikalie mzigo wangu.
Allow me to sit here and rest. The moment you leave the front seat, somebody who has boarded a vehicle
Wakati natoka katika kiti cha mbele, mtu ambaye amepanda gari atakuja na mizigo zake, na anajua vyema na mzigo wangu ni mzito, nafaka nifike nao ili nikaweze kuachilia pale kwa Yesu.
will come with these luggages. Then you know very well that this my luggage is very heavy. I need to reach with them so that I can adopt them. Praise the Lord. A visitor will come here with these luggages, but you have decided to sit at back.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni atakuja na mizigo zake, wewe umeamua kuzikalia na uasi nyuma, na unapokaa nyuma na uasi na mgeni hata kaa nyuma,
You will not sit at back. The visitor will not sit at back because he knew that back there is no seat.
anajua huko nyuma hakuna kiti.
When he stands at the door, he will see a front seat.
Wakati anasema mlangoni, ataona mbele kiti, atakupita pale nyuma akuje mbele, atakaa mbele, kwa sababu ani kiti cha mbele ndio kiti kila kitu.
He will pass you sitting at the back. Then he will come and sit in front. Reason being, the seat in front is empty. And he has come to church knowing the luggage that is carried on her back.
Na amekuja kanisani akijua mzigo ako nao mgongoni.
But you come to church claiming I'm going to go today, and I have my luggage at my back.
Wewe umekuja kanisani, lakini nasema naenda tu leo, niko na mzigo wangu na wewe mzigo wako, unakuja unakalia nyuma na unakaa pale kuchekelea.
With your luggage, you come and sit at back, resting and mocking people. Then that person who's no reason why is coming to church,
Huyo ni mtu asiyejua sababu ya kuja kanisani.
a reason why person who knows why is coming to church,
Mtu anayejua sababu ya kuja kanisani anakuja na mzigo wake.
he come with this luggage, maybe might be late, but he see a front seat empty.
Hata unaweza kuwa umechelewa, lakini anapoona kiti cha mbele ambacho hakiko na mtu, atasema siko na sababu ya kukaa nyuma na uasi, naenda mbele, wacha niende mbele.
He will say, I have no reason to sit at back with this my luggages. I have to go and sit in front so that whenever preacher speak, I can get that first echo.
Wakati injili inaendelea, ili nikapate sauti ya kwanza.
You know when you sit in front while teacher is teaching, then you take a high contact with the teacher.
Wakati nakaa mbele hapa, yani hapa utakuwa makinifu na mwalimu.
This thing is true. Me, I always sit in front in class, in school.
Hili ni jambo la ukweli, ndio maana nilikuwa nakaa mbele hata katika darasa.
When teacher was teaching, I always sit in front.
Wakati mwalimu anafundisha, nakaa mbele kumtazama.
Then I give him eye contact.
Hapa namwangalia jicho kwa jicho.
He tells me this way.
Ananiambia hivi.
Whenever I go to an exam room, then our eyes with the teacher met.
Wakati naenda katika chumba cha mtihani, ani macho yangu na mwalimu yanakutana hivi na hivi.
Then I recall what was explaining.
Ani najua kila alikuwa anafundisha.
Then I say to myself, when teacher was teaching these points, I look at him.
Nasema kwa sababu yangu, wakati mwalimu alikuwa Anafundisha hivi, nilimwangalia.
Then point, come.
Sasa ile point inarejea.
It is simple, brother.
Ani ni jambo rahisi sana.
When a preacher is teaching, then you sit in front.
Wakati mhubiri anahubiri na umekuja mbele,
Whenever he gives out the point, you will receive it directly.
wakati anapeana pointi zake utazipokea.
Whenever you walk, or you are trying to face time of challenges,
Wakati unatembea, ani wakati utakuwa katika matatizo yako, na utakumbuka haya ambayo nayapitia, kuna siku mhubiri aliyahubiri.
then you recall that this thing I'm going now, there was a certain pastor who said it. Then it is just a period of time.
Sasa ni wa muda tu pekee, mimi na wewe, ani kuamua kwa nini naenda kanisani, ni kwa nini naenda kanisani.
So it is me and you to decide, where am I going? And why am I going to the church? If you'll come and sitting back, then he wants us to remind you, come and sit in front.
Wakati nakuja na kukaa nyuma, na nataka ubembelezo kuja mbele,
We will do according to your wish. Praise the Lord.
tutakufanyia kulingana na mapenzi yako, lakini usikuja kutulaumu baadaye.
But don't come and blame us. Blaming is set by yourself.
Wewe jilaumu mwenyewe.
Saying so, that you know you have a luggage.
Wewe ukisema na wewe uko na mzigo, kwa nini usikuje na mzigo wako kwa Yesu mbele?
Why can't you just come and sit in front? If I'm an ex-pastor, do you charge people sit in front?
Ani hapa mbele tunalipisha mtu kukaa mbele, ni VIP.
Ask yourself that question. Praise the Lord.
Amina.
Today, I want to talk about God.